Majina naitwa Nakadongo Faris, nafanya kazi Mamlaka ya Uwekezaji EPZA. Ni mamlaka iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara inayosimamia uwekezaji katika maeneo maalum, maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vinavyozalishwa kupeleka nje ya nchi. Mamlaka hii imeshiriki katika maonyesho haya yanayoitwa Agritech East Africa au kwa jina lingine inaitwa AgroFood East Africa na Food Packaging. Maonyesho haya ni maonyesho ambayo yanaalika au yanahusisha kuhamasisha uwekezaji kwenye bidhaa za kilimo. Tunafahamu kwamba bidhaa za kilimo ndizo zinazotoka sana ulimwenguni na zinazouzika sana ulimwenguni, na watu wengi wanategemea bidhaa za kilimo, aidha kujiajiri au kuajiriwa katika bidhaa za kilimo. Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo wananchi wake wengi wapo kwenye kilimo. Kama mamlaka tumeshiriki kwa ajili ya kuhamasisha watu kuweza kuwekeza kwenye kilimo. Bidhaa za kilimo zinapozalishwa kuna mahali zinafika, zinakuwa zinauzwa raw, zinaenda kwenye nchi zingine, ndipo zinaweza kuongezwa thamani. Sasa mamlaka kama mamlaka inaalika wawekezaji wengi ili tuweze kukidhi hili gepu tulilo nalo. Gepu tulilo nalo ni la viwanda, kwamba bidhaa inazalishwa kama ni nyanya, inatoka sokoni, zinazalishwa nyingi, zinazikuta kama hazijapata mnunuzi, zinaoza. Kwa nini zioze? Kunaweza kuwa na kiwanda ambacho kinazisaga hizi nyanya na kuzipaka kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo mamlaka inaalika wawekezaji kutoka nchi mbalimbali na kutoka nchini kuja kutumia fursa hii. Tunacho kiwanda kimojawapo kinaitwa Elven Agri. Tuna viwanda vingi vya agro processing, lakini nakitolea kiwanda cha Elven Agri mfano kwa sababu tunacho hapa katika maonyesho na mtaona bidhaa zao. Kiwanda hiki kimeweza kukausha matunda mbalimbali, kimeweza kukausha spices mbalimbali, na pia kimeweza kukausha vyakula ambavyo ni tiba mbadala kwa ajili ya watumiaji. Ni kiwanda ambacho kinafanya vizuri sana kwa sababu kinazalisha in form of organic, kwamba vile pembejeo zinazotumika kama ni fertilizer, madawa na kila kitu ni vitu ambavyo ni vya asili. Kwa hiyo kama mtu anachukua mwarobaini kupiga mnyanya ili wadudu wasiweze kukaa kwenye jani la mnyanya, kwa hiyo unatumia mwarobaini. Ndivyo wanaofanya, na wamefundisha sehemu kubwa ya wazalishaji au wakulima wa Bagamoyo, na wameweza kuwazalishia wao. Wao wenyewe wanazalisha, lakini wakulima hao wanawazalishia wao katika mafunzo ambao wanayapata kutoka kiwandani. Na kiwanda hiki kimefanya vizuri sana, kinapeleka bidhaa zake Europe na nchi zingine. Kwa hiyo mtaenda mtajionea namna ambavyo fursa hizi ni nzuri sana zikitumika vizuri na watu wakazitambua. Nini basi unaweza ukafanya kama ukitaka kuwekeza kupitia EPZ au kupitia mamlaka ya EPZ? Unachotakiwa kufanya ni kwamba una apply EPZ license. Tunatoa leseni sisi kama mamlaka tunaosimamia uwekezaji katika maeneo maalum ya uwekezaji. Leseni hii itakusaidia kwenye ujenzi wa kiwanda chako, lakini pia itakusaidia unapokuwa ukizalisha. Unapokuwa ukizalisha bidhaa zako, inakusaidia leseni kukupatia vivutio mbalimbali. Kuna vivutio mbalimbali vya ondoleo la kodi kwa miaka 10 ambayo utapata. Na vivutio hivi ni vimewekwa kwa muktadha kwamba mwekezaji anapokuja kuanzisha kiwanda mara nyingi hawa break even hapo hapo. Yaani hawezi akaanza tu ameweka hela zake akapata faida hapo hapo. Hapana. Wengi inachukua muda kuanza kupata faida za kiwanda kwa lugha rahisi kabisa. Kwa hiyo wanakuja ku break even na mwaka wa 7 wakiona toka kuanzishwa, au mwaka wa 8 wakiona toka kuanzishwa. Kwa hiyo hivi vitu anavyovipata vinamsaidia kupunguza gharama ya uwekezaji na hivyo kuvutia, yani namvutia mwekezaji kuona kwamba hapa ninaweza nikawekeza na haraka nitakuja ni break even na nitapata faida mapema. Lakini pia serikali katika kuvutia uwekezaji huu tunapata ajira, tunapata teknolojia za kisasa, tunapata transfer of knowledge, tunatengeneza chain of production inakuwa imekamilika. Kama kwanza nilivyokuambia kwamba tuna gap la viwanda, kwamba bidhaa zinazalishwa mashambani, lakini zinapokuja hamna mahali ambapo vinaweza kuwa processed. Kwa hiyo tunapata soko la moja kwa moja kutoka kwa wakulima kwenda kwenye viwanda, soko lao ni viwanda, kwa hiyo wanauza. Kwa hiyo tunatengeneza chain ambayo ni nzuri, ambayo imekamilika. Na pili, inasaidia kwamba badala ya bidhaa zetu kuuzwa kwamba zikiwa raw kwenye nchi zingine alafu wao ndo wakazalisha na wakaonekana ndio final producers wa zile product, inakuwa sasa sisi Tanzania ndio final producers wa product hizo. Kwa hiyo zinakuwa labeled origin yake inakuwa ni Tanzania, na pia inatusaidia kupata fedha za kigeni kwa wingi zaidi kuliko tukiuza zikiwa ghafi. Na waalika tena wafanyabiashara, wawekezaji wa aina mbalimbali Kuja kuwekeza kupitia leseni za EPZ. Leseni hii ni leseni bora itayokusaidia sana kuwekeza katika mazingira ambayo ni nafuu. Itakusaidia sana kupata huduma zote kwa pamoja. Hutapata shida ya kuzunguka huku na kule. Huduma zote unazipata kwa pamoja, na nyingine huduma ziko katika mfumo wa electronic, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa wewe mwekezaji kuwekeza kwa urahisi. Karibuni sana wawekezaji.